Sahlan marhaba ndugu mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Evans Okusi. Siku ya leo makala yetu ikiwa ni sikukuu ya Mashujaa. Wazungu waliingia nchi ya Kenya mwaka wa 1920 tayari kwa ukoloni, sheria kwa Kenya zikipewa kipaumbele na hata kutoruhusu wa Kenya kuingia kwenye siasa. Mwaka 1930 nchi ya Kenya ikiwa chini ya ukoloni, wananchi waliamua kuiunda Mau Mau, kikosi kilichoongozwa na wapiganaji wastaafu wa vita vya kwanza vya dunia kama vile Dedan Kimathi. Kikosi hicho kilijitosa mzigo wa umwagaji damu hadi mwaka wa 1952 kulipowekwa amri kali ya wakoloni wakiongozwa naye Evelyn Bali. Jomo Kenyatta alitiwa mbaroni pamoja na wengine tano, Achieng' Oneko, Bildad Kaggia, Fred Kubai, Kungu Karumba naye Paul Ngei, wakihukumiwa kifungo cha miaka 7 korokoroni kule Kapenguria na kupewa jina la Kapenguria Six. Mashujaa Day ikipewa jaribio la kwanza mwaka wa 1958 na kwa kuweza kufanikiwa ikarudia tena mwaka wa 1959 tarehe ikiwa ni Oktoba 20 ili kuwakumbuka wote waliohusika katika kupigania uhuru. Mwaka 1963 nchi ya Kenya ikifanywa huru na siku hiyo Agosti 20 kufanywa siku kuu ya Jomo Kenyatta kote nchini. Mwaka wa 2010 walipogeuza katiba chini ya uongozi wake Emilio Mwai Kibaki, siku kuu ziliweza kuathirika pakubwa. Siku kuu ya Kenyatta iliweza kugeuzwa kuwa siku kuu ya Mashujaa Agosti 27 mwaka huo wa 2010. Kwa kawaida siku ya Mashujaa ilikuwa ifanyika kila mwaka tarehe hiyo 20 Agosti katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. Mwaka wa 2016 dhana hiyo ya kuadhimisha sherehe hiyo uwanjani Nyayo iliweza kugeuzwa na kaunti zingine ziliweza kuhusishwa chini ya utawala wake Uhuru Kenyatta Muigai. Kaunti ya kwanza ikiweza kuadhimisha sherehe hiyo ikiwa ni kaunti ya Kakamega, ikifuatiwa nayo Nakuru, Nyeri, Narok, Machakos, Kisii na ya saba huu mwaka ikitarajiwa kuwa Kirinyaga upande wa Mlima Kenya. Mwaka wa 2019 sherehe hiyo ikiadhimishwa Mombasani bandarini na meli ya kivita almaarufu Navy Seal ya Mashujaa Day iliyotua bandarini mwaka wa 1997 iliweza kuonyesha umaarufu wake wa kivita mbele ya Rais Uhuru Kenyatta, jambo ambalo lilikuwa geni nchini humo. Eliud Kipchoge naye akiweza kujumuisha kuwa mmoja wa mashujaa na kutuzwa mwaka wa huo wa 2019 katika sherehe hizo za Mashujaa. Sherehe hizi katika historia ya Kenya huweza kuongoza naye rais na naibu wake na hata kuhudhuriwa na viongozi wengine wengi nchini. Vikosi vya ulinzi kama vile Kenya Defence Forces, Kenya Police Service, Kenya Wildlife Service, Kenya Forest Service, National Youth Service pamoja na wanaskauti wa Kenya huhusishwa katika sherehe hizi. Utumbuizaji wa nyimbo na kucheza pia hufanywa kabla ya sherehe hizo kuanzishwa. Kwa kawaida rais hutoa hotuba. Mwisho wa makala yetu ya siku ya leo, nimekuwa wako Evans Okusi. Karibu tena kwa makala mengine.
Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda.
Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Tumekomboa Kenya.